Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, leo ni tarehe nyingine tena ambayo nimepata airtime ya kuweza kukaa na nyie, na ningesema ni lazima niwasogezee updates ambazo zinaendelea zaidi mitandaoni. Kama umepata airtime ya kuweza kuangalia kile ambacho kinaendelea zaidi kwenye mtandao wa YouTube, basi unaweza ukaungana na mimi ya kwamba Tanasha Donna amekichafua zaidi mitandaoni, na amekichafua kutokana na kile ambacho amekifanya, jambo ambalo linafanya karibia kila mmoja ambaye amepata airtime ya kuweza kutazama hiyo video, basi ni lazima ata appreciate na kusema kwamba Tanasha Donna is the best on that zone. Tanasha Donna anazidi kufanya vizuri zaidi kwenye huo ulimwengu ambao yeye amebarikiwa kuweza kuwa nao. Lakini kama ndo kwanza kabisa wewe umepata airtime ya kuweza kunitembelea hapa ndani ya HBTV, nikusisitiza jambo moja tu, hakikisha kwamba umesubscribe na hakikisha umebonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili uweze kuwa moja kati ya watu ambao utajipatia habari zetu haraka iwezekanavyo. Naomba tufanye hivi na kisha niwapeleke moja kwa moja kwenye video ambayo Tanasha Donna ameiachia.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, cha kwanza kabisa ambacho ningetamani mkifahamu ni kwamba Tanasha Donna amekuwa ni mrembo pekee kutokea nchini Tanzania ambaye amejaliwa kuingia kwenye maisha ya Diamond Platnumz na Diamond Platnumz akamwezesha kuwa mwanamuziki bora zaidi. Leo ikiwa ni siku ambayo Tanasha Donna ameweza kuiachia video ambayo ni sehemu ya EP ambayo alikuwa ameshaitengeneza tayari. Tanasha Donna ameweza kutudokezea ni kwa namna gani ambavyo amekuwa moja kati ya wanamuziki ambao wanathamini mambo mazuri ambayo amekuwa akiyathamini yeye kwa upande wake. Tanasha Donna ameweza kuachia video ambayo inaenda kwa jina la Gere, video ambayo wameishuti kutokea nchini Tanzania, lakini hii ni Tanzania visiwani, nikizungumzia maeneo ya Zanzibar, Zenji kule ambapo waliweza kusafiri yeye pamoja na wasanii wengine wengi tu ambao wote kwa pamoja walipata airtime ya kuweza kujumuika kwa pamoja na kuweza kutengeneza video ambazo zimekuja kuwa na faida sana kwenye maisha yao. Kama wewe umepata airtime ya kuweza kutazama kile ambacho umeweza kukifanya, utagundua fika ya kwamba Tanasha Donna amekuwa ni moja kati ya warembo ambao wameenda kwenye level nyingine kubwa tu, na kwa mziki ambao ameutengeneza hakika utaweza kumfikisha mbali zaidi. Nakumbuka kwa mara ya kwanza kabisa naitazama hii video ilikuwa na dakika kama 12 hivi, na kwenye hizi dakika 12 tayari alikuwa ameshafikisha views wapatao 19,000, yani ni 19K. Kwa wale ambao wanafuatilia zaidi mitandao mikubwa zaidi kama ya YouTube, basi unaweza kuwa ni moja kati ya watu ambao unaweza kuelewa kile ambacho nakizungumza. Yani alikuwa tayari ameshafikisha watu zaidi ya 19,000, na hii ni rekodi ambayo naweza ningesema kwamba Tanasha Donna ameiweka kwa mara ya kwanza maisha yake yote kuweza kutazamwa na watu wengi zaidi ndani ya muda mfupi na kuweza kuwa na jamii kubwa ya watu ambao wameweza kumfuatilia kutumia akaunti yake mama zaidi ya mziki. Na kuna baadhi ya vitu ambavyo inabidi vifahamu live ni kwamba Tanasha Donna ameweza kushika nafasi ya kwanza mpaka sasa hivi ambavyo nanisikia, ameshika nafasi ya kwanza, na hii ni rekodi ambayo naweza ningesema kwamba Tanasha Donna ameivunja na ni rekodi ya mapema sana. Tanasha Donna anashika nafasi ya kwanza on YouTube akiwa yuko chini ya masaa yapatayo 5, yani masaa 4 kwenda saa 5 tayari alikuwa ameshatinga nafasi ile ya kwanza. Na haikuwa tu nafasi ya kwanza kama vile ambavyo wengi wao wanaweza kusema, no, ilikuwa ni nafasi ya kwanza ambayo imejaliwa kuwa na watazamaji wengi sana, kama ambavyo labda nikuachie hizi baadhi ya clip muweze kuangalia namna ambavyo Tanasha Donna amejaliwa kuwa na views wengi ndani ya muda mfupi na akiwa ameishika nafasi ya kwanza, tofauti na vile ambavyo baadhi ya watu walikuwa wanadhani kwamba Tanasha Donna isingeweza kufikisha. Lakini pia amekuwa ni moja kati ya watu ambao anaweza ngasema kwenye industry ya mziki wa hapa Bongo basi huyo mrembo anaweza akajishikia nafasi yake bora tu ya kuweza kukaa kwenye industry kama mwanamuziki ambaye amefanikiwa kuweza kuwa na vitu vingi. Na ukijaribu kuangalia pia namna ambavyo watu wameweza kuiangalia hii video, utagundua kuwa baadhi ya watu ambao wamefanikiwa kuitazama hii video kwa asilimia kubwa wameappreciate kile ambacho Tanasha amekifanya. Kuanzia wale ambao wamepata airtime ya kuweza kuitazama kwa kuiplay kabisa, lakini pia wale ambao wameweza kuangalia pia baadhi ya watu namna ambavyo wameisupport, utagundua wazi ya kwamba video imependwa na watu wengi, imetazamwa na watu wengi na itaendelea pia kutazamwa zaidi kwa namna ambavyo imetengenezwa, kwa sababu karibia kila engo ambayo ameitengeneza basi ni engo nzuri ya kuifanya video iwe tamu zaidi. Lakini vile vile ameweza kuipata support kubwa zaidi kutoka kwenye familia yake. Yaani unaambiwa mpaka mamake na Diamond Platnumz amekuwa ni sehemu ya watu ambao wameweza kumsupport kwa kile ambacho amekifanya, jambo ambalo linamfanya pia aendelee kuwa the best kwenye hili pia. Na mwanzoni, kama unaweza ukawa unakumbuka vizuri, yani fika kabisa, ni kwamba Tanasha Donna hakuweza kupata support nzuri kutoka kwa Mama Dangote kipindi cha nyuma, na miongoni mwa sababu sana ambazo zilisababisha yeye kutopokea ile support kubwa, inasemekana kulikuwa kuna ugomvi ambao ulikuwa unaendelea baina ya mamake mzazi na Diamond Platnumz, namzungumzia Bi Sandra, lakini pia Tanasha Donna mwenyewe alikuwa haelewani naye. Na miongoni mwa sababu kubwa zaidi ni zile ambazo nishawasogezea, niliwaeleza kwamba Tanasha Donna cha kwanza hahitaji kubadilisha dini na ametengeneza misimamo ambayo hahitaji kusikia. Yaani kama ni mapenzi basi aendelee kama mapenzi, swala la imani la mtu basi imani sije ikaguswa kabisa. So ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo viliweza kufanya Tanasha Donna awe yule ambaye tunamwona. Tanasha Donna akakataa kuingia kwenye ulimwengu mwingine kabisa wa kiimani, ataendelea kuwa kama Tanasha Donna ambaye tunamfahamu pia. Lakini pia amekuwa ni moja kati ya watu ambao sekeseke la mahusiano baina yake yeye pamoja na mama mzazi na Diamond Platnumz limekuwa ni kubwa sana. Mama Diamond anatamani kuona kwamba Tanasha Donna anakuwa ni moja kati ya warembo ambao wanakuwa nyumbani, wanakuwa ni sehemu ya msaada sana kwa Diamond Platnumz, lakini pia wanakuwa ni sehemu ya watu ambao watamsaidia Diamond Platnumz kuweza kuendesha maisha yake kama vile ambavyo yeye anatamani iwe. Lakini kwa upande wa Tanasha Donna anakuambia we cheza mbali, maisha yangu na imani havihusiani. Mimi Diamond Platnumz tumependana, lakini masuala ya imani I don't wanna hear this. Na hili limekuwa ni moja kati ya maneno ambayo yameweza kumfanya Tanasha Donna kuendelea kwenye ule mfumo ambao tumekuwa tukiuona. Has_billion imepata airtime ya kuweza kufuatilia baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea. Nikasema okay, basi inabidi tupate airtime pia kuweza kujua ni nini ambacho inabidi kifanyike ili at the end maisha yaweze kuendelea kwenye engo zile ambazo wao wameweza kuziweka. Lakini pia kuna baadhi ya vitu vingine ambavyo ni vya msingi zaidi kwa upande wa Tanasha Donna kwenye huu mziki. Amebadilika kuanzia uimbaji, amekuwa ni mwimbaji mpya kabisa. Lakini tukiachana na masuala ya uimbaji, Tanasha Donna pia anaonekana kuchange kwenye mfumo wa namna ambavyo anaimba. Amekuwa ni mrembo ambaye anaimba kama mtu fulani hivi amezaliwa mbele. Na ukijaribu kuangalia pia baadhi ya comment za watu ambazo amezungumza kwenye hii video, utagundua watu wana appreciate namna ya uimbaji ambao Tanasha Donna ameufanya kwenye hii video. So ni moja kati ya baadhi ya mambo ambayo inabidi ni ya notify, lakini pia nikufanye na wewe uweze kuyafahamu ya kwamba Tanasha Donna amebadilika sana kwenye uimbaji wake na watu wameweza kuappreciate kile ambacho ameweza kukifanya. Hata hivyo pia Tanasha Donna ameweza kuonekana kama mrembo pekee ambaye anaweza kutengeneza vitu vya kitofauti. Kwa mfano, ukiangalia mandhari ambayo yametengenezwa, watu wanasema mazingira ambayo yametengenezewa hii video ni mazingira ambayo mwanzoni kabisa hakuna aliyeweza kuamini kwamba Tanasha Donna angeweza kufanya. Na kuna baadhi ya maneno ambayo yanaendelea zaidi mitandaoni, watu wanasema kwamba oh, Tanasha Donna amefanya kwa sababu kuna baadhi ya watu na backup ambazo ziko nyuma, Diamond Platnumz amesababisha kila jambo. Watu wanajaribu kuzungumzia mambo mengi sana juu ya hili, lakini pia kuna baadhi ya watu wanakuambia kwamba hata kama amebebwa na Diamond Platnumz, still bado uwezo wake binafsi unamsimamisha pale alipo. Kama umeangalia nyimbo zake za mwanzoni mwanzoni, ukaendelea kuangalia pia hizi nyimbo ambazo zinaendelea zaidi mitandaoni, utagundua kwamba Tanasha Donna amekuwa ni moja kati ya watu ambao wana vitu vya kipekee, vitu ambavyo ukiviangalia vinaweza vikamsogeza na kumfanya awe Tanasha yule ambaye tunamuona zaidi mitandaoni. Has_billion nimepata hii, ningesema of course, na hili ni jambo la kuwasogezea wana has_billion waweze kufahamu kile ambacho Kinaendelea zaidi mitandaoni. Lakini pia kwa upande wenu mnaweza mkaniambia kwa kila ambacho mmekiona kwenye hii video na kila ambacho kinaendelea zaidi mitandaoni. Kwa upande wako wewe unahisi Tanasha Donna ni kitu gani ambacho kimemsababisha ashike nafasi ya kwanza? Ni kwa sababu ya uwepo wa Diamond Platnumz tu kwenye ile video? Ni kwa sababu ya mziki mzuri ambao ameutengeneza? Ni kwa sababu Tanasha Donna mwenyewe ameweza kupushi vizuri? Ni kwa sababu labda huenda wameiposti kwenye akaunti mama zaidi ya YouTube ile ya Diamond Platnumz? Kwa wale ambao wafahamu tu ni kwamba video nzima imetengenezwa lakini imeweza kupostiwa kwenye akaunti mama zaidi ya YouTube ile ambayo inamilikiwa na Diamond Platnumz, na kila mmoja ametoa sababu zake binafsi juu ya sababu ambazo zimemfanya Tanasha Donna kuendelea kung'ana kuwa yule ambaye tuko tunamwona. Mimi right now wacheni hapa, mnaweza mkaniambia pia na nyie kila ambacho umekiona kwenye hili. Je, nini ambacho kimemfanya Tanasha Donna aweze kushika nafasi ya kwanza? Lakini ukweli ni kwamba ameshatusua na ameshatinga nafasi ya kwanza. Mimi ni Tage Has_billion na nipo hapa kuwasogezea kila update ambayo itakuwa inajitokeza Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Asante and stay tuned.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.